Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Ninakusalimu mpenzi mtazamaji pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba humu heri. Karibu sana katika makala ya sanaa nyumbani. Naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William, mwanamfalme wa kizazi cha nne. Leo nimetembelea AC Company kukutana na mratibu wa kampuni na shirika hii Bwana Abema Charles, ambaye kwa sasa anaenda kuwakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mashindano ya filamu huko Senegal. Ni kitu ambacho kinaomba kupewa sapoti sana, maana kijana wa mashariki mwa DRC kuwakilisha nchi yake katika mashindano ya bara nzima si jambo la teketeke, si jambo la kufumbia macho. Mimi nikiwa hapa pamoja naye Abema Charles, nimetamani kujua imefikiaje kijana kutoka Uvira, Fizi na Mwenga, tuseme Kivu Kusini, kuibuka ushindi na kwenda kuwakilisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwanza ni msalimu Bwana Abema Charles, habari za wewe?
Salama kabisa, salama mzima sana yani.
Mzima? Naona ndevu zimepata kidogo afya bwana.
Kama kawaida bwana.
Haya Bwana Abema Charles, kabla ya kuingia kwenye mada ya kwetu leo, tufahamu kwanza Abema ni nani? Profile ya Abema Charles.
Asante sana. Abema ni mwigizaji, pia ni mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la AC Company Faith in Tomorrow, shirika ambalo limeanza kazi toka 2014 na kwa sasa tunafanya kazi tukiwa Uvira, lakini tunafanya kazi South Kivu nzima. Yeah.
Naam, Abema, tumesoma mitandaoni kwamba AC Company mumechaguliwa kati ya sinema wa waigizaji 15 ambao watashiriki kwenye mashindano mtanange mkubwa ambao utafanyika Senegal. Hizi taarifa zikoje mtu wangu?
Ni taarifa ambazo ziko ndani yake ukweli, kwa sababu kama unavyojua pingamizi ambazo siku zote hazikosi katika kazi. Tulianza sanaa ya maigizo muda mrefu, yapata miaka zaidi ya 10 sasa hivi, lakini kila kukicha tunajaribu kupambana katika hiki na kile, na taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao ni taarifa ambazo ni za uhakika. Ni kwamba filamu ya watoto kutoka Uvira Fizi imechaguliwa kati ya zile filamu 15 ambazo zitashiriki kwenye mashindano au kwenye festival huko nchini Senegal, na ilikuwa tu ni baada ya kusubmit kupostile mwezi wa 7 mwaka huu, ndipo matokeo sasa rasmi yametoka mwezi wa 10 ili kuanza kuandaa safari ambazo zile filamu zitakwenda kushirikiana na kuangalia jinsi gani itakafanya ile festival nchini Senegal. Niseme kwamba ilikuwa ni kitu kikubwa, maana tuli submit tukiwa na matumaini kwamba kuna siku mambo yatafika kuwa vizuri, na tunashukuru kwa kuwa walitoa matangazo official na tukakuta kweli na sisi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni sisi pekee ambao tutawakilisha nchi yetu, sio Uvira, sio Fizi, sio Mwenga, lakini ni nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, Charles, ni kwamba umefahamika tangu siku za nyuma kabisa katika michezo hii ya filamu. Bwana, tuambie ni filamu hipi kabisa ambayo imepatia jina, imepatia kabisa kibali cha kuingia katika mtanange huu?
Filamu ambayo imechaguliwa katika festival hii ni filamu ya Negative Mind, ina maana kwa Kifaransa inaitwa Pensée Négative. Ni filamu ya dakika 4 na sekunde 8.
Inataka kusema nini Pensée Négative?
Negative Mind ni historia ya mwanajeshi Mkongo ambaye anatoka jeshini, anatoka kambini, anatoka kwenye vita, anarudi nyumbani. Kwa hali ya vita huko porini, anapofika nyumbani alianza kuona mauzauza, mawenge. Ina maana anaanza kufikiria kwamba mke wake aliacha mke ana mtoto mmoja wa miaka 3, miaka 4, lakini anafika nyumbani kwa macho yake yeye anaanza kuona mke wake ni mjamzito, yuko na kaa chini na mwanaume mwingine ambaye ni rafiki yake na mtoto amekua. Kwa hiyo akawa naona na kuona kwamba anaumia sana, anataka kufanya jambo huku kichwa chake hakijakaa sawa baada ya kutoka vitani. Ila mwisho wa siku uje kujikuta yalikuwa tu ni mawazo, kumbe sio ukweli wa kile anachokiona. In short ya story ya Negative Mind.
Kipi kabisa kimepatia nguvu filamu hii mpaka ikachaguliwa kati ya 15?
Ni kwa sababu ni historia halisi ya wanajeshi. Unapotoka vitani kichwa kinakuwa kiko vizuri. Kwa hiyo unaanza kufikiria vitu ambavyo pengine ufikirii kama ni ukweli, unaviona kwamba ni ukweli.
Umebeba bendera ya DRC Senegal, unategemea nini?
Anategemea kuipandisha tasnia ya filamu nyumbani kuwa na nguvu katika nchi yetu, na nategemea kufika mbali zaidi katika zaidi ya hili, kwa sababu huu ni mwanzo mzuri. Baada ya miaka 10 na zaidi, kupiga hatua kama hii kwetu ni furaha, kwetu ni kitu ambacho kinatupatia sisi moyo sana, na kuahidi nchi kwamba tumeanza kutumia sasa nchi, sio tarafa, sio tena jimbo, tunaanza kutumikia nchi kwa sasa. Yeah.
Naam, serikali ya nchi yako imepokeaje hatua hii ya wewe kwenda kuipeperusha bendera ya nchi yako huko? Mpaka sasa maandalizi yakoje?
Kwanza viongozi wa serikali hawakuamini mwanzoni, hawakuamini kwa sababu sasa hivi tumeandika vibarua kujulisha meya wa jiji kwamba hilo jambo limetokea. Tumeandikia DGM, tumeandikia viongozi wa vijana. Nashukuru Mungu kwa sababu viongozi wa vijana wametupokea kwanza na kupokea taarifa hii kwa nguvu na kishindo, na hatima yake viongozi tofauti tofauti wameshaanza kupata kujua taarifa. Tunashukuru sana kwa sababu hata waziri wa mambo ya ndani kiongozi Laban amepata ujumbe na ametoa ujumbe wa rambirambi wa kupongeza na kusema ili litasapotiwa. Ila tunachokiomba tu viongozi ni kwamba dosia yetu ya passport ipo tayari Kinshasa, tunaomba kuifuatilia.
Na huko utaenda mwenyewe Abema kama Abema au una kundi zima?
Sio kundi nzima itakuwakilisha nchi, ni kwa sababu katika masuala ya filamu, filamu ni industry kubwa na anayewakilisha siku zote filamu ni director au nisema kwa kimombo realizateur. Ndio mara nyingi anakuwa na represent filamu popote ambako festival inamhitaji.
Unaomba nini kwa serikali muda na wakati kama huu?
Naomba support, kusapoti watoto wa nchi, kusapoti vijana wa nchi ya Kongo, kwa sababu tunaiwakilisha ni nchi na lazima nchi yetu tunaiomba itupatie support ya kwenda huko Senegal ili kuwakilisha nchi.
Ujumbe wako kwa wanafilamu wengine wanaokufuata muda na wakati kama huu?
Tusivunjike moyo. Waigizaji wenzangu, tusi give up. Ni muda wa kuendelea kuonesha juhudi, kuendelea kuonesha nguvu zetu na kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu nguvu zetu hazitaonekana kama hakuna kazi. Nguvu hazitaonekana kama hakuna kazi. Ndio maana tunaomba support kutoka kwa wote, diaspora ya Wabembe, diaspora ya Wafuleru, diaspora ya Wanyindu, diaspora yoyote ya Mkongomani yoyote popote alipo, ajue kwamba tunahitaji support kutoka kwao.
Shukran, ni kwa neno hilo kabisa ndipo tumeenda kutoa nanga, mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetu, katika makala haya ya sanaa na utamaduni kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumetembelea Bwana Abema Charles kwenye ofisi yake kabisa ili kumzungumza naye mawili matatu kuhusu mwaliko wake wa kwenda Senegal. Wewe una mchango gani? Una sapoti gani? Ofisi ya Bwana Charles inapatikana mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uvira, katika mtaa wa Kasenga. Unaweza kufika pale ikiwa na changizo moja, mbili, tatu, unaweza kuacha hapo kwa ajili ya manufaa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unapomsapoti yeye unasapoti Kongo. Wahenga wanasema kwamba haba na haba hujaza kibaba baba. Kwa hiyo wewe usione kwamba haka ni kadogo, unaweza ukaleta basi, katasaidia. Hata chupa la maji litamsaidia Bwana Charles kuipeperusha bendera ya DR Congo. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, nimshukuru Tony Kamba mbili, nasema halamsiki.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.